Ewe Mkristo, ewe Mkristo, ewe Mkristo uliyebatizwa ukaikiri imani yako Katoliki kwa ubatizo, Mama Kanisa anakutuma nenda katangaze Injili, anakutuma kutangaza Injili, kaitangaze Injili kwa mataifa. Mama Kanisa anakutuma nenda kakemee maovu, watu watubu dhambi, wamrudie Mungu, washiriki Ekaristi na sakramenti nyingine za Kanisa.
Umebatizwa na kufanywa kuwa ni wa Kristo, kaihubiri Injili katika familia na katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ipelekwe shuleni kwa wanafunzi wa dini na paliko watu wengi, ili Injili ilete amani kwa watu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ya Ijumaa. Kanisa linaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Somo letu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12, na dhamira kuu ni tuishi namna gani ili siku moja tushiriki furaha na heri ya milele mbinguni. Karibuni tusikilize somo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nikiwaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku rasmi ya kuwapongeza na kuwashangilia waamini wenzetu ambao kwa namna ya pekee baada ya kushinda majaribu mengi hapa duniani dhidi ya mwovu Shetani, sasa wanashiriki heri ya milele mbinguni. Kwetu sisi ni furaha, kwani tunao waombezi wengi mbele ya Mungu. Pia ni sherehe ya maana sana kwetu sisi leo, Kwa sababu inaamsha tamaa ya kupenda utakatifu, inaimarisha matumaini yetu ya kuufikia utakatifu, na inatutia moyo tuendelee kuutafuta utakatifu. Kwa hiyo ndugu, tuombe msaada wa maombezi yao ili na sisi siku moja tuweze kushiriki heri ya mbinguni. Siku ya leo kila mwaka kanisa huadhimisha sherehe kwa heshima ya watakatifu wote. Kwa nini kanisa limeweka siku hii ya pekee? Kanisa limeweka siku hii ya pekee kuwakumbuka watakatifu wote pamoja, kwa vile linatambua kuwa idadi ya watakatifu katika kanisa ni kubwa sana. Rejea Ufunuo sura 7 aya 9 hadi ya 12. Siku za mwaka hazitoshi kabisa kuwaheshimu watakatifu wote mmoja mmoja. Tena hatuwezi kujua orodha kamili ya majina yao. Kwa hiyo kanisa limeweka siku hii ya pekee kwa ajili ya kuwakumbuka wote kwa pamoja. Watakatifu hawa tunaowakumbuka leo walikuwa binadamu kama sisi, yaani walikuwepo matajiri, maskini, wanaume, wanawake, watoto, wazee, wazungu, Waafrika na kadhalika. Rejea Ufunuo sura 7 aya 9. Watakatifu hawa tunaowaheshimu na kuwashangilia walitambua kuwa sababu ya mtu kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni kwamba yeye ni mali ya Mungu, na kwamba wito wa kwanza kabisa wa kila mtu ni kuishi kitakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hali kadhalika katika Injili ya leo nayo inatoa miongozo ya maisha hapa duniani ili siku moja tushiriki furaha na heri ya milele mbinguni kama watakatifu tunaowaheshimu na kuwashangilia katika sherehe ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia maneno 8 ya heri ambayo kwa kweli kama tukiyazingatia na kuyaishi, basi na sisi siku moja tutahesabika miongoni mwa watakatifu kama ambao tunawaheshimu siku ya leo. Katika maisha yetu, watakatifu hawa walikuwa binadamu kama sisi, lakini walikuwa hodari na wadumifu katika kutetea mema. Tuige mifano yao ya maisha. Wao walishinda maadui wa roho zao kwa kutumainia neema ya Mungu. Basi sherehe hii ya watakatifu wote iamshe matumaini makubwa mioyoni mwa kila mtu kutumia neema mbalimbali kukabiliana na Ibilisi. Zaidi sana tuwaombe watuombee tuvuke salama katika bahari ya maovu, hasa katika ulimwengu utandawazi wa leo. Ikiwa hapa duniani tunasumbuka na kuhangaika na magonjwa sugu, vifo, ufukara au umaskini, dhuluma na kadhalika, tusikate tamaa. Wakati wote wa maisha hapa duniani tukumbuke tuko safarini kuelekea kwa Mungu na hakuna safari isiyo na shida njiani. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema, na nukuu, mioyo yetu haiwezi kutulia mpaka tufike kwake mbinguni. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, kama tutatumaini huruma ya Mungu ili tusamehewe dhambi zetu kwa kuwasamehe wengine kwa moyo mnyofu, tutashiriki heri ya milele mbinguni. Basi tuombe neema ya Mungu ili leo tunapowashangilia watakatifu binadamu wenzetu waliomaliza mbio zao hapa duniani, ili watuombee, ili sisi nasi siku moja tuweze kuvipiga vita vilivyo vizuri, ili siku moja sisi nasi tuweze kuungana nao katika furaha ya milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Severo Severiani Mchunguzi, ni frateri wa Jimbo Katoliki Rulenge Ngara, nasoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua Ntungamo, Bukoba. Nipo mwaka wa pili.
Umebatizwa na kufanywa kuhani wa Kristo, kaihubiri Injili katika familia na katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ipelekwe shuleni kwa wanafunzi wa dini na palipo watu wengi, ili Injili ilete amani kwa watu.
Uliyebatizwa ukaikiri imani yako Katoliki kwa ubatizo. Mama Kanisa anakutuma nenda katangaze Injili, anakutuma kutangaza Injili, aitangaze Injili kwa mataifa. Mama Kanisa anakutuma nenda kakemee maovu, watu watubu dhambi wamrudie Mungu, washiriki Ekaristi na sakramenti nyingine za Kanisa. Kuhubiri Injili ni jukumu la kila mbatizwa. Tuhubiri imani kwa maneno na matendo. Tuwasaidie yatima, wajane na wagonjwa. Tuwape matumaini waliokata tamaa. Tuwasaidie wafungwa na walemavu. Tuwatetee wale wasio na sauti wasikike. Tuondoe maisha ya hofu na vitisho. Hiyo ndiyo kazi yetu